Katika hotuba ya usiku kwa taifa, Rais wa Marekani Donald Trump ameielezea operesheni ya kijeshi dhidi ya Irani iliyopewa jina la Operesheni Epic Fury, akidai kuwa ni miongoni mwa operesheni kubwa na yenye nguvu kuwahi kushuhudiwa duniani. Rais Trump ameeleza kuwa operesheni hiyo imelenga na kufanikiwa kuwaua viongozi wa ngazi ya juu wa jeshi la walinzi wa Kiislamu IRGC, huku akitaja kifo cha kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, akidai kuwa kimeleta furaha kwa wananchi wa Irani waliokuwa wakitawaliwa kimabavu na kiongozi huyo. Aidha, Rais Trump amesema kuwa mashambulizi makali bado yanaendelea eneo la Mashariki ya Kati, huku akionya huenda madhara makubwa zaidi yanaweza kutokea kama mashambulizi hayo yatadumu kwa muda mrefu. Sasa huyu hapa Rais Trump, tumsikilize alipokuwa akihutubia taifa.
Over the past 36 hours, the United States and its partners have launched Operation Epic Fury, one of the largest, most complex, most overwhelming military offensives the world has ever seen. Nobody's seen anything like it. We have hit hundreds of targets in Iran, including Revolutionary Guard facilities, Iranian air defense systems. Just now it was announced that we knocked out 9 ships plus their naval building, all in a matter of literally minutes. Iran's formerly supreme leader, Ayatollah Khamenei, is dead. This wretched and vile man had the blood of hundreds and even thousands of Americans on his hands and was responsible for the slaughter of countless thousands of innocent people all across many countries. Last night, all over Iran, the voices of the Iranian people could be heard cheering and celebrating in the streets when his death was announced.